Leo hii tuko na mkali kutokea Arusha anaitwa Fido Vato na tumemtembelea leo maskani tuweze kuzungumza naye kwa sababu siku kadhaa zilizopita tuliona msanii wa Arusha ambaye anafahamika kwa jina la Emmanuel Mollel maarufu kama Majanaba alishikiliwa na jeshi la polisi na kisha baadaye kufikishwa mahakamani kwa kosa la kujeruhi. Sasa Fido ni miongoni mwa watu ambao walimpambania hadi akatoka, lakini pia Fido inaelezwa kwamba mama yake Majanaba alitumia mtaji wa fedha zake zote kwa ajili ya kuhakikisha Majanaba anakuwa huru. So leo tuko naye, tuzungumze naye, tuambie jinsi ambavyo alivyomsupport yeye, lakini jinsi ambavyo anasupport vipaji vya Arusha pamoja na vingine. Kamanda, inakuwaje?
Fresh sana mwanetu, mambo vipi?
Shwari?
Shwari kabisa, mambo fresh kabisa yani.
Mambo yanaendaje? Leo tumekutembelea tuzungumze na wewe. Kwanza situation ya Majanaba kukamatwa kwanza ilikuwaje na ulipataje taarifa zake?
Kwanza taarifa nilipata kupitia nyie Millard Ayo, yani bila nyie mimi nisinge hata jua kama Majanaba amedakwa. Nikaona tu kwenye Millard Ayo ndo nyie mmemuonesha pale yuko mahakama, ndo nikajua da, kwa sababu tulikuwa hatuna taarifa yote kama amekamatwa. Yaani tumeona ile video iliyoposti tu yuko mahakama, ndo watu hey, mbona Majanaba kakamatwa? Ndio hivyo tuliposikia amekamatwa. Ndio tukajaribu kufuatilia, tukasikia ameshapelekwa kule China magereza. Kwa hiyo alipopelekwa Dwasi kule tukaona huku kaandikiwa siku 14. Kwa hiyo katika ile siku 14 siku zikasogezwa akarudishwa kabla ya siku 10. Si asubuhi tukawa tumefika pale Jumanne ile iliyofika pale, tukafika pale asubuhi mimi na jamaa wangu wa Kiswahili TV. Kufika pale tukakuta hakimu kasafiri. Kwa hiyo ikawa tena kesi irudishwe wapi? Arudishwe chini. Tukaambiwa tutafute barua ya mtendaji na nini nini. Kumbe sisi tulikuwa tujajiandaa hiyo, lakini Maza alikuwa ameshaparangana. Maza alikuwa ameshatafuta kila kitu. Kwa hiyo katika ile mishemishe ya pale sisi tunahangaikia Maza naye kila kitu. Basi tukamwambia Maza, wewe maliza hapo, sisi tutakuja tukue. Basi Markuba tukamvuta out, tukakaa. Mimi hapa nikatangaza kwamba kwenye group la hip hop la Arusha, wewe mwenye chochote aweze kumsaidia Markuba, lakini ndio hivyo watu walivunga. Basi unajua huwezi mlazimisha mtu. Mimi nikatoka nikajituma mwenyewe pale na DJ Azu akasaidiwa na Madam Rita, ikatumwa jala fulani hela. Kwa hiyo hela tukaikusanya, tukamchukua mama yake Markuba, tukauliza kiasi chake alichotumia, tukamrudishia mtaji wake wote.
Okay, alikuwa ametumia mtaji wake wote kabisa ambao anafanyia biashara.
Alikuwa ametumia kama wote, afu ni hela ametumia nyingi. Kwa hiyo Markuba yenyewe alikuwa anaogopa zile lawama. Anasema leo hata nisingeweza lala hapa msingelipa, ni bora angeniacha chini. Kwa hiyo tukaona kuondoa ile lawama, haijalishi ni shilingi ngapi Maza akachukua, sisi tukajichanga, mimi Azu na Madam Rita tukampa Maza twa kitu hiyo hapo.
Okay, mlimpa kama kiasi gani?
Mashavu ya kutosha tu, hatutaki kuyasema. Ya kutosha tu na nyongeza kidogo juu ya mtaji. Kwa hiyo Maza alifurahi, kila mtu alifurahi yani. Hatutaki kusema ni shilingi ngapi yani.
Ilifika kama milioni na zaidi.
Unaweza kukuta hata 200.
Usipokuwa uhuru, ina maana utashindwa kufanya, usipokuwa uhuru utashindwa kufanya mambo yako mengine, na pia unakuwa huwezi kujitawala, unakuwa umetawaliwa, unakuwa ni mateka. Yaani mimi nilikuwa ni mateka, sasa niko huru, namshukuru Mungu, freedom yangu inaendelea, harakati zangu za maisha za kila siku za kuwaso katika usanii wangu na harakati zingine za kukamilisha malengo ya kimaisha mpaka pale God atakaposema sasa wewe nitakuita huko jula, hamna noma, najua kabisa na mimi nitaacha, nitawaachia hata wanangu chochote, hamna hata kwele kweche, maisha yataendelea.
Sio kweli. Mbona mimi niko huku na nimetoboa, lakini labda tunatoboa kimziki, labda kihela. Japokuwa pia makampuni hapa Arusha, watu wetu hapa Arusha wenyewe wanatu bullshit. Kwa hiyo tunakuwa ni ngumu kwenye kimapato, lakini kimziki wetu sisi, mziki wetu uko juu. Mimi wala sihitaji kwenda da, na vipaji vya Arusha viko kibao hapa, na msanii wangu huyu hapa ni msanii mkali sana, Chuga, anajulikana pia, na yeye anakuja soon. Video tumeshashoot jana na ngoma yake mpya pia itatoka na ita make it, itaenda mbali. Sio lazima tuende da, pia Arusha kuna media. Yeah.
Okay, tuliona pia nyimbo yako ambayo ulitoa na Rayvanny imefanya vizuri, iliingia pia kwenye trend na sasa hivi inabamba na inafanya vizuri.
Imenipa hatua fulani ya kwamba kitu kinawezekana kufanya hata hapa hapa ukiwa Arusha na ukaingia trending, sababu nimefanya hiyo ngoma ya Rayvanny ikaingia trending, Nikafanya ngoma na Young Lunya na yenyewe imeingia trending. Kwa hiyo vitu vinawezekana. Ni just vipi unapangilia kazi zako, na inabidi ushirikishe pia watu wakubwa ambao walikuwepo kwenye industry ili kazi zako ziweze kumove. Kitu kama hicho.
Okay, bifu za Arusha bado zinaendelea na wewe pia ulishawahi kutangaza bifu na baadhi ya wasanii. Hili bado linaendelea au mlishayamaliza?
Mimi sina bifu na mtu wowote sasa hivi. Yani mimi nina bifu na hela, nataka hela tu. Sitaki bifu na mtu wowote sababu hawawezi bifu na mimi, wanaenda niletea polisi. Kwa hiyo nataka bifu na hela. Hiyo ndo bifu wangu.
Ushawahi kuletewa polisi?
Wa kutosha, nyumba nzima imezungukwa na mapolisi, utasema mimi nilijambazi. Niona ya kutosha, washaniletea wa kutosha. Au nataka nikutajia watu walikuletea polisi?
Sawa tu.
Davan Trapper, Mheshimiwa Nikki wa Pili, nani tena mwingine alinichukulia polisi? Watoto wachafu wa kutosha walishaniletea polisi, nikawekwa sero.
Watoto wachafu ndio wakina nani hao?
Sijui sasa wewe utapiga out tu yani. Maelekenyo ndo hiyo, maelekenyo kwinyo kwinyo au hapa.
Kuna kitu ulifanya, uliwaudhi labda au mlipigana, mlishindwana kwenye jambo fulani hadi ukaletewa polisi au ilikuwaje?
Ah, see, mimi kupigana na mimi hawezi ase. Wale si unajua unapokuwa snitch lazima ukimbilie kwa upolisi. Kwa hiyo real hip hop haendi polisi. Kwa hiyo ndio hivyo. Sometimes hata siwagusi ile wanasikia tu mtu amenguruma waenda kuandika OB. Kwa hiyo ndio kitu kaa hiyo. Sema sasa hivi ni peace, tunataka hela.
Umesema umeamua kusapoti vipaji vya wasanii ambao pia wanapatikana Arusha.
Ndio. Wako hapa, she go by the name of Black Queen. Tunamuona mwenyewe hapa. Dada mkali sana huyu, anakuja ku take over. Kwa hiyo masista wajiandae yani.
Black, inakuwaje?
Ya fresh ni aje?
Shwari.
Ya kabisa.
Wewe Fido ametuambia kwamba anakupush na unaamini siku moja unaweza ukatoboa kwenye game.
Ya kabisa, na naona tayari yani, sio kama siku moja tayari ishatokea.
Na unafanya hip hop kwa mtu ambaye hajawahi kukuona.
Ya nachana.
Sawa, twende.
Yo, wananita Jackie, aka Black Queen, top of the game, wananiogopa making. Hip hop sindano, bongo flavor, piga pin, kama noma na iwe noma, bidada niko makinika, kama na waboa, hey, nendeni polisi, chizi nishapegwa fimbo, sasa natembeza stiki. Kufika hapa, so kazi rais, ona napindua meza, sungura na mla fisi, swali tumwa wantulizo kakutwa wametulia, natangaza mechi ya fujui kushambulia, mwanzo simlicheka, leo mbona ndo mtalia, nyie ndo mlitaka kiti, nimesimama, njoo kalia, mwendo wa mateka kumwe chini, finger juu, top of the game and this is how we do. Kitakumua nyani anzia chini kuja juu. Ayo TV and this is how we do. Ni baadhi tu ni audio ambazo ziko YouTube chache sana.
Watu wakitaka kuzitazama, kuziona unachokifanya.
YouTube Black Queen TZ, Instagram Black Queen_TZ na kila mahali ni Black Queen TZ, Black Queen TZ.
Sawa. Okay. Nafikiri umemsikia na umeona kile ambacho anakifanya.